Wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki alisafiri na timu yake kuelekea pale Lagos nchini Nigeria. Ilikuwa kipindi ambapo Alikiba anafanya maandalizi ya kuiandaa albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King yenye tracklist 16. Na Alikiba akiwa Lagos nchini Nigeria alipata muda ama alipata time ya kukutana na baadhi ya wasanii kutokea pale nchini Nigeria ambao aliwashirikisha kwenye hii album ya Only One King. Alikiba akiwa Lagos nchini Nigeria alifanikiwa kukutana na msanii Patoranking, akakutana na msanii Mayorkun, akakutana na msanii Singa, akakutana na msanii Rudeboy anayeunda kundi la P Square. Hao ni baadhi ya artist ambao Alikiba alikutana nao akiwa pale Lagos nchini Nigeria, na ni artist ambaye ametokea kwenye album yake ya Only One King ambayo muda huu ni album ambayo imefanya makubwa kinomanoma kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava kwa kipindi cha muda mfupi. Ndani ya miezi minne imeshavuna namba kubwa za streams kupitia digital platform mbalimbali. Boomplay ishavuna streams zaidi ya milioni 30, huku ngoma ya Utu ikiwa imeshafikisha streams zaidi ya milioni 7. Na wasanii hao walioshirikisha alikuwepo ni Patoranking, Rudeboy pamoja na Mayorkun kutokea Lagos nchini Nigeria. Lakini pia Alikiba akiwa Lagos nchini Nigeria aliingia studio kufanya kazi na msanii Officialpraiz, ndo huyu ambaye unamuona Rena kwenye skrini yako. Sasa story post kwa mashabiki wote wa Alikiba ni kwamba Alikiba amepewa shavu na msanii Officialpraiz ambaye unamuona Rena kwenye skrini yako kupitia albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Reckless. Hii ni album ambayo itatoka official mnamo Machi 18 mwaka huu wa 2022. Kama utakumbuka mwaka jana nilifikiria kwamba huenda Alikiba ndo akawa amemshirikisha msanii Officialpraiz, kumbe Praiz ndo ambaye alikuwa amempa shavu msanii Official Alikiba. So tarajia kumsikia Alikiba kwenye hii album mpya ya msanii Officialpraiz kutokea pale Lagos nchini Nigeria kwenye track number 14, track number 14 No One Like You featuring Alikiba. Ni ngoma ambayo imetengenezwa chini ya mikono ya producer Yogo Beat ambaye alikuwa amesafiri naye kipindi kile akiwa pale Lagos nchini Nigeria. So kupitia official page ya Insta ya msanii Officialpraiz kutokea pale Lagos nchini Nigeria yenye followers zaidi ya 400,000, aliposti ujumbe huu mara tu baada ya kuposti the cover artwork ya album yake mpya inayofahamika kwa jina la Reckless. Officialpraiz aliandika kwamba my third studio album is called Reckless, a gift, masterpiece, a piece of my heart to you with love, akimaanisha kwamba hii album ya Reckless na album yake ya tatu kutokea studio. So inakuwa ni album ya tatu tangu aanze game ya muziki wa pale Lagos nchini Nigeria. So anamaanisha kwamba my third studio album is called Reckless, a gift, a masterpiece, a piece of my heart to you with love. I have never been this excited, and to be honest, I hope you are as excited as I am. Big love to every featured artist, producer, engineering, songwriter, a creative team that was a part of this beautiful projects. March 18 we rest. Akimaanisha kwamba yuko so excited, ana furaha kwa albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2022, lakini pia anatoa special thanks kwa watu wote ambao amewashirikisha. Hapa anazungumzia wasanii wote ambao watasikika katika hii album, lakini pia amewashukuru waandishi wa baadhi ya nyimbo kutoka kwenye hii album, engineering wa sauti, lakini pia maproducer wote ambao wamehusika katika swala nzima la kuiandaa hii album, na anaweka wazi ya kwamba itaachiwa mnamo Machi 18 mwaka huu wa 2022. Na hizi ndo tracklist 15 ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Officialpraiz inayofahamika kwa jina la Reckless Album.
Track namba 1 inafahamika kwa jina la New, track namba 2 ni Reckless inayobeba hii album, track namba 3 ni Shine featuring Waje, track namba 4 ni Aya Joe, track namba 5 ni Selfish, track namba 6 Table for Two featuring Lady Paul, track namba 7 ni Kiss featuring DJ ODJ, track namba 8 ni Intention featuring Jesse Jags, track namba 9 ni Black Crown featuring Seun Kuti, track namba 10 ni Woza, track namba 11 ni Taste featuring YEMI ALADE, track namba 12 ni Body Caring featuring Lick Leach featuring Danny M, track namba 13 ni Wait featuring JOE BOY, track namba 14 No One Like You featuring ALIKIBA, producer hapa ni producer Yoga Beat. Track namba 15 ni Love You Better. Hizi ndio track 15 ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Reckless album ya msanii Officialpraiz kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Hii album kama nilivyokuambia itadondoka mnamo Machi 18 mwaka huu wa 2022. Tasoma haraka haraka kuirudia track list ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Reckless ya Officialpraiz. Track namba 1 ni New, track namba 2 ni Reckless, track namba 3 ni Shine featuring Waje, track namba 4 Aya Joe, track namba 5 Selfish, track namba 6 Table for Two featuring Lady Paul, track namba 7 ni Keys featuring DJ ODJ, track namba 8 ni Intention featuring Jesse Jags, track namba 9 ni Black Crown featuring Seun Kuti, track namba 10 ni Woza, track namba 11 ni Tasty featuring YEMI ALADE, track namba 12 ni Body Carving featuring Ricky Leach featuring Danny M, track namba 13 Wait featuring JOE BOY, track namba 14 Now One Like You featuring ALIKIBA, track namba 15 ni Love You Better. Hizi ndio track list 15 zinazopatikana kwenye hii album ya Reckless. Una mtazamo gani kuhusu ALIKIBA kusikika katika hii album ya Reckless ya msanii Officialpraiz, lakini pia unaizungumzia vipi kuhusu hii track list 14? Unahisi itakuwa na unyama kiasi gani? Majina yangu naitwa Chris Official underscore TZ. Tusahau kuacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bye bye, see you next time.